Wapi chairman wa soko? Okay, wewe pia simama hapo karibu.
Okay, sawa, tuendelee basi. Sawa, so we declare this public Wi-Fi officially launched.
Makofi, makofi, makofi.
We are aware as government that we have got few smartphones in the hands of the public, and to address this challenge, we have partnered with the private sector, specifically the telecom companies, to embark on assembly and eventually manufacture of local, cheap, smart enabled telephones that will go for an average of about 5,000 shillings. This is the program that we have as Kenya Kwanza government under the tutelage and leadership of His Excellency President William Ruto. We want to enhance efficiency and effectiveness in service delivery.
Mshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto. Ni juzi tu tulikuwa na yeye hapa, na Mheshimiwa Ruto anatimiza ile ahadi yake ya bottom up. Anasaidia yule mwananchi wa chini, kwa sababu akituletea mtandao wa bure, ndugu zangu, yule ambaye hajiwezi anatumia mtandao wa bure kuendelezesha biashara yake. Anatimiza malengo, atimizi zile ahadi ambazo rais aliziweka, anazitimiza ama hazitimizi?
Tuko na mpango ya kushirikiana na wabunge wetu kuhakikisha kwamba katika kila ward, kila pembe ya nchi hii tutakuwa na digital laboratory. Vijana wetu watakuwa wakikwenda hapo kupata masomo ya kiteknolojia na vile vile wanapata kazi. Kwa hivyo ile mpango yetu ambayo tuko nayo ni kuhakikisha kwamba kazi zitakuwa hapo katika vijiji mashinani. Hakuna haja ya tena kuenda kwa matauni kubwa kubwa kutafuta kazi. Tutakuwa tukipeana kazi kwa vijana wetu hapo mashinani katika kila ward. Tutawapatia mafunzo, tutawapatia kazi hapo hapo, na watakuwa wakipata pesa hapo, tena watakuwa wakilipwa kwa madola, hapana shilingi. Tumeelewana hapo? Hiyo ndio mpango ya Rais William Samoei Ruto.
Tunashukuru sana kwa sababu hii Wi-Fi itaweza kutusaidia kumarket bidhaa zetu. Tukiwa katika nini stalls zetu, tutakuwa tukimarket bidhaa zetu hizo tomato worldwide through Kenya nzima. Tunasema ni asante.
Shukran sana na karibuni sana. Asanteni sana.
Asante sana Bi Mutiso, makofi kwake.
Naibu wa Gavana Mheshimiwa